Nikukaribishe sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Sabasaba Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ya 44 ya mwaka huu 2020 ya maonyesho ya biashara ya kimataifa. Sisi Ndalini Media Solution tulikuwepo humu uwanjani tangia maonyesho haya yalipofunguliwa, na leo hii tunapozungumza ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, yani ndo siku kuu ya Sabasaba hasa, na kama ambavyo unaweza kuona watu ni wengi kweli kweli, wameitikia wito wa serikali kuhudhuria maonyesho haya bila hofu yoyote. Mtazamaji, basi baada ya kuweza kufahamu jinsi gani unaweza ukatengeneza akaunti yako katika ORS, huo inaitwa Online Registration System ya BRELA, basi tuende tukaangalie shughuli gani zinazofuata baada ya wewe kutengeneza akaunti yako. Unapokuwa unahitaji huduma sasa, unahitaji kusajili jina, unahitaji kusajili kampuni, ni nini ambacho BRELA wanafanya? Nikukaribishe tena kama ambavyo nilikwambia, BRELA ofisi nzima wako hapa kwa mtaalamu mwingine ambaye yeye atatuambia au atatuonyesha jinsi gani ambavyo BRELA wanafanya baada ya wewe kuwa umeprocess jina au kampuni ambayo unataka kuisajili. Karibu tena, nikukaribisha kwa mara nyingine, uende ukasikilize, uende ukaone jinsi gani ambavyo BRELA kule wanakuwa wana process, jinsi gani wanafanya hiyo shughuli kuhakikisha kwamba basi wanakufanishia jukumu lako, wanakufanishia kutolea jina la kampuni au wanakufanishia kutolea jina la biashara. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Benedickson Wilson, ni afisa msajili msaidizi BRELA. Katika maonyesho ya Sabasaba leo, napenda kuwafahamisha wapenzi wanaopenda kusajili makampuni, wanaopenda kusajili majina ya biashara na wanaopenda kusajili trademark na patent, ni jinsi gani unaweza ukasajili kampuni na ni jinsi gani unaweza ukasajili business name na jinsi gani unaweza ukasajili trademark. Katika system ya sasa hivi BRELA tunatumia ni mfumo wa online registration system. Ukishaingia kwenye Google search utaandika neno online registration system. Ukishaiandika ile inaapia kama BRELA ORS. Sasa kwenye BRELA ORS, kwenye mfumo wetu wa BRELA ORS waga unaapia katika staili kama hii hapa, kama mtakavyoiona, waga inaapia kwa njia hii. Unachotakiwa uwe nacho sasa kwenye kucreate account ni nini? Ili uweze kucreate account unatakiwa uwe na namba ya NIDA na email ambayo iko active. Hapa hivi utaandika tarehe yako ya kuzaliwa, unaandika tarehe ya kuzaliwa, unaandika mwaka. Ukishamaliza hapa hapo unaweka namba yako ya NIDA hapa hapa hivi. Alafu then utaload hapa. Ukiload taarifa zako zitakuja. Zikisha kuja then utaweka hapa first name zote zina pia ukishaweka, ukishaload hapa. Then utakuja hapo utaweka mobile number, utaweka hapa mobile number, hapo utaweka email ambayo iko active hapa hivi. Ukishaweka email ambayo iko active, manake utatakiwa uweke password hapa hivi. Sasa ni jinsi gani ya kuweza kucreate password? Ili uweze kucreate password, nitatoa mfano kwenye Microsoft Word, jinsi gani ya kuweza kucreate password ili mtu aweze kuelewa vizuri. Tuchukulie mfano kama hapa, unataka kucreate password hapa hivi, utaandika let's say mfano neno Bukoba. Bukoba. Ukishaandika neno Bukoba, inabidi iwe kwenye small letter, sorry, Bukoba. Ukishaandika neno Bukoba, utatafuta character yote ile, let's say at 2020. Maanake inabidi iwe na letter, iwe na hizi nanili any symbol character, alafu iwe na namba. Then ukishamaliza sasa, tutarudi hapa, ndio utaiweka hapa kama password kwa mara ya kwanza. Pia utarudi hapa, hiyo password itabidi uirepeat hapa iweze kuconfirm. Hapa hivi itakuletea namba ambazo inabidi uziweke hapa, enter text above this one here, utaziweka hizi. Ukishamaliza uta submit. Sasa ukisubmit waga inakwambia application yako imekuwa submitted, hiyo password imekuwa submitted. Unachotakiwa ukifanye, utaenda kwenye email yako ambayo iko active. Kule kwenye email utatakiwa ufanye uactivate. Sasa ukisha activate utafanya nini? Ukiactivate kule waga inakuletea user name. Sasa ile username manake hapo utakuwa ushakuwa na account. Utarudi hapa sehemu ya hii service. Kwenye hii service hapa, hapa juu ndo unatakiwa uweke username, hapa chini uweke ile password yako. Ukishamaliza sasa, mfano kama hapa Inaweza ikaappear hivi. Hapo mweka password yako ambayo ni username, hapo unaweka ile. Ukishaiweka waga inaappear kwa njia hii. Ikishaappear hivi, sasa hii ni ya kwangu ya ofisini. Ngoja nitafute ya ambayo inaweza ikawa inatumika kama ya mteja. Kwa upande wa mteja ukishagaifungua sasa kule waga inaappear kwa staili hii. Unakuja hapo, utakuja kwenye new service. Sasa kwenye new service hapa, kama unataka usajili kampuni, utaangalia unasajili kampuni. Kama ni kampuni mara ya kwanza, utasajili kulingana jinsi unavyohitaji. New registration of a company, change of any particular of the company, filing of documents about the company and filing of annual returns. Sasa hapa hizi ni sehemu ambazo unaweza ukaselect ni huduma gani unayohitaji kwenye kampuni. Kama kampuni ushasajili, maana yake unaweza ukafaili annual returns. Kama kampuni unataka ufanye changes, utaselect hapa aina yoyote ile unayohitaji. Kama unataka ufanye sajili kwa mara ya kwanza, kuna sehemu hapo uta click, then uta proceed. Proceed kwa mfano kama ni registration of a new company, utasave hapa, uta proceed. Itakuletea ni kampuni ya aina gani. Utachagua wewe mwenyewe ni kampuni ya aina gani, ni private company au ni public company au ni foreigner company. Let's say kwa mfano kama itakuwa private company, utaselect hapa, uta proceed. Ukisha proceed hapa, inaingiza taarifa zako, unaanza kuingiza taarifa zako kama inavyotakiwa. Hii ilikuwa ni mfano kwenye upande wa kampuni. Mfano ukitaka kwenye upande wa business name, utakuja kwenye business name pia. Kama unataka usajili jina la biashara, utaklik hapa, itakuuliza unataka usajili business name kama ni kwa mara ya kwanza, itakuletea hapo. Kama ni kwa kufanya changes pia itakuletea. Kama ni kufanya update, hizi update unaweza ukafanya kama ulikuwa hujawahi kusajili business name online. Kipindi kile tunasajili manual, sasa hivi unaweza ukasajili online. Kwa hiyo ili uweze kuifanya iwe online, utatakiwa kwanza update. Ukisha update ndio utatakiwa uanze kulipia zile maintenance, zile annual maintenance, zile ambazo unatakiwa uzilipie kulingana na miaka unayokuwa unadaiwa. Ukishamaliza sasa kuidownload hiyo consolidated form, itatakiwa uiscan. Ukisha scan unaiattach kwenye application yako. Ukisha attach kwenye application yako uta proceed. Ukiproceed itakuletea start payment. Ikikuletea start payment pale itakupa invoice ambayo ni ID number. Ikikupa ile invoice ya kulipia, ukishailipia tu application yako inakuwa submitted kwetu.
Mtazamaji, kama ambavyo nilikwambia, BRELA ofisi nzima wako hapa. Mara baada basi ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua akaunti, nikukaribishe kwa mara nyingine tena ukamsikilize mtaalamu mwingine wa BRELA ambaye naye yuko hapa hapa viwanjani, anakuonyesha jinsi gani ambavyo BRELA wana process lile jukumu ambalo wewe unawapa la kukutengenezea jina la biashara au kukutengenezea kampuni. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Mary Glory William Mmari, ni afisa usajili msaidizi, idara ya makampuni na majina ya biashara. Mteja akishatuma kazi yake kwetu, tukishapokea ile application yake, kitu cha kwanza ambacho tutafanya, tutaifungua ile application ya mteja, tutaipitia kuhakikisha zile taarifa za mteja alizojaza, kuanzia address, namba zake za simu, jina lake la biashara alilolichagua, makazi ya ofisi, address ya makazi yake binafsi anapoishi, email address anayotumia. Tukishamaliza tuta search jina, tutachukua lile jina mteja alilochagua, labda amechagua Bull Beef Butcher Investment, tutaliingiza kwenye mfumo wetu wa kuangalia majina, tutalisearch lile jina na kuangalia kama linafanana au tayari linatumika na mtu mwingine. Kama tayari linatumika na mtu mwingine, tutamtumia mteja comments na kumwambia kwamba jina alilochagua tayari linatumika na mtu mwingine, kwa hiyo atafute jina lingine. Mteja ataifanyia kazi, atachagua jina lingine, atalituma tena kwetu. Tutalisearch kama tulivyofanya mara ya kwanza, tukikuta halifanani, tutaandika jina halifanani, kwa hiyo jina lile, ile kazi ya mteja tutaipeleka kufanyiwa maamuzi ya mwisho. Baada ya kufanyiwa maamuzi ya mwisho, cheti kitajeneretiwa kutoka kwenye system na mteja atapatiwa cheti chake. Kwa hiyo Prosesi nzima ya usajili wa jina la biashara itakuwa imeishia hapo na mteja atapata cheti chake. Asante.
Mtazamaji, macho yako ni shahidi wa kutosha, we mwenyewe unajionea maelfu ya Watanzania ambao wamefurika katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kusherehekea tarehe 7 mwezi wa 7, yani kuisherehekea hasa sikukuu ya Sabasaba. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, tukutane kesho kwenye kipindi kingine tena cha Sabasaba Special.